Naam, hapa nilipo nipo ambapo chini kabisa maji yanakopita. Ujenzi wa daraja linaendelea kujengwa, lakini nyuma yangu ni baadhi ya abiria wakiendelea kupita kwenye njia za pembeni hizi ambazo wamezibuni kwa ajili ya kuweza kuelekea upande wa pili. Huko anakotokea nyuma yangu ni upande wa Gairo, lakini sasa wameingia chini ambako kuna maji na walazimu kukanyaga maji, na hata mimi nimekanyaga maji ili kwenda upande wa Kilosa, sababu miundombinu ya daraja bado haijaimarika. Juhudi za kuendelea kurejesha zinaendelea, lakini sambamba na hilo wako ndugu zetu ambao nao wameamua kubeba mwili huo.
Hapa tunatoa msaada babu, si madereva.
Wanatoa msaada madereva nao wanasaidia pamoja na wanakijiji wengine kuweza kumvusha kuvusha mwili wa marehemu.
Tunasaidia, tunatoa msaada kumfikisha marehemu.
Wanauvusha mwili wa marehemu kuelekea upande wa Gairo, na huko alikotoka ni upande wa Kilosa. Sasa kwa sababu miundombinu hiyo ni changamoto, daraja bado haijarejea kwenye hali yake, juhudi zinafanyika usiku na mchana, basi imewalazimu wao kutafuta njia nyingine, wanapita chini kwenye maji, wanachepuka. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata, watakwenda kupanda boda boda, pikipiki, ili kuweza kupeleka mwili wa mpendwa wao kwenda kuuhifadhi. Wale kule nao wanabebana. Kwa nikupe picha halisi hapa, gharama yake ni shilingi 2000, 2000, 1500, tegemea. Unaweza ukashuhudia hivyo, huyo akiwa amebebwa amefika. Lakini sambamba na hilo, wako wale wasafiri ambao wametokea maeneo mbalimbali, wale ambao walikuwa wapo hapo tangu majuzi jana, wameona sasa ngoja tuendelee tutafute usafiri kwa upande wa pili, wameamua kuchepuka kukanyaga maji. Basi kwa kuishia hapo, mimi ni kujuze tu kwamba mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kufuatilia, tutakujuza kila linaloendelea.